Ya game. Kuna vitu vingi nimepitia ndani ya game, kuna vitu vingi nimeviona ndani ya game. Kwa hiyo ni muda sasa wa kutoa shukrani kwa mashabiki zangu ambao kila siku wananisupport kwenye mazuri, kwenye mabaya wanakuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo ni kama shukrani na pia ni kama kuwaonesha ASLAY bado yupo na anatoa burudani kama kawaida. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni nafasi kubwa sana kwa upande wangu. Ni nafasi ambayo nilikuwa naiomba kwa Mwenyezi Mungu kila siku, kwa sababu hapa kati nilikuwa kimya sana. Kwa hiyo nilipoingia kwenye management mpya wakaniandalia kitu kama hiki, nilikuwa yani kwangu mimi ilikuwa ni bonge ya surprise kwangu mimi. Kwa hiyo nawakaribisha mashabiki zangu, nawakaribisha watu wanaopenda muziki mzuri, kwa sababu tutakuwa na live band na wasanii kama mlivyoambiwa hapo ambao watakuwepo. Ni wasanii ambao wenyewe mnajua kazi zao wakiwa stage wanafanya nini. Kwa hiyo nawakaribisha mashabiki zangu na nyinyi pia nawakaribisha. Yeah.
Labda miaka 10 na
Tunakaribisha maswali.
Yes.
nyimbo 100, si ndio?
Ndio.
Labda pengine umesema kwamba kuna mabaya na mazuri.
Ndio.
Tutegemee ni nyimbo tu au kuna short documentary ya maisha yako ambayo pia upitie kwenye muziki?
Of course documentary nimeshaifanya na ipo YouTube na kitu kama hicho. Si ipo YouTube?
Yes.
Ya, kwa hiyo mtu ambaye anataka kujua ni vitu vingapi amepitia ASLAY katika ukimya wake hapa kati na vitu vingine ambavyo labda watu hawavijui, nafikiri vipo nimeweka YouTube. Na nafikiri ni show kwanza. Yaani kikubwa ni show na kuwaonesha mashabiki kwamba kuna nini na nini katika hizo nyimbo 100. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo nyingine hata mzijui pia nitaziperform. Kwa hiyo mimi nawakaribisha tu mashabiki zangu, kuna vitu vizuri vingi vipo. Yeah.
Lakini pia sababu ambayo ilikuwa ilipelekea ukasogeza mbele ni sababu mara ya kwanza niliona kama ilikuwa tarehe 15, sijui ukasogeza tena mbele na nini mpaka imefikia hapo tarehe 30. Kwa nini umesogeza mbele?
Kila kitu kina mipango. Kila kitu kina mipango. Kwa hiyo ukiona kama kuna kitu labda kimefeli, lazima kidogo na wewe mwenyewe ujiongeze. Kwa hiyo kuna kitu kidogo kilikuwa kiko sawa, tukaona bora tusogeze mbele. Yeah.
Mara nyingi tunaonaga watu wanaoalika wasanii kwa ajili ya kuperform nao.
Kwenye kuongezea.
Kwa mfano tumeona nyuma kuna Nandy, kuna Harmonize, kuna Ommy, kuna Abi. Mara nyingi huwaga ni wale ambao unakuta labda mmefanya naye collab, unajua labda upo kwenye collab moja au kuna album, upo kwenye album vitu kama hivyo. Sidhani kama wote umefanya nao kazi ambao tumeona kwenye poster. Labda utuambie ni nini ambacho au vigezo gani umevitumia kupoint baadhi ya wasanii ambao wapo wako kusindikiza kwenye show.
Uzuri wa ASLAY ni mtu ambaye anafahamiana, ni msanii ambaye anafahamiana na kila msanii na kila mtu, kila msanii anaongea naye vizuri. Kwa hiyo ukikuta hata wasanii hao sio kama eti wengine labda sijafanya nao kazi ndio labda nimewalika sijui haieleweki, hapana. Ni kwamba hao wenyewe wameonyesha nia ya kunisupport. Ya, kwa hiyo bwana mwanangu fresh unakuja nakuja fresh. Kwa hiyo sio kwamba eti yani labda kila msanii ambaye nimeimba naye ndo nitafanya naye show, hapana. Hao ni watu ambao nakubaliana nao na watu ambao naongea nao vizuri kama wasanii wengine.
Okay, labda tunajua wewe umeshafanya collab na Alikiba, unaye collab. Labda hatujamuona kwenye bango, inawezekana kawa surprise au hayupo kabisa.
Unajua unapoandaa kitu chako ujue nao kuna watu wanafanya vitu vyao vingine. Kwa hiyo Alikiba naye siku hiyo nahisi nafasi hana, atakuwa na show yake. Kwa hiyo ndio maana nimealika hao ambao wako free.
No. Sawa, juzi tumekuona kwenye show kwenye mambo ya siasa na of course umesalimiana na Mheshimiwa Rais. Kuna baadhi ya vitu umezungumza nao, kwa sababu sidhani kama ni issue private hii. Unaweza ukashare na sisi, labda rais alikuwa anakuambiaje pale, nimeona kama
Hamna tu rais, tulikuwa tunasalimiana, hajaniona muda akasema mbona sikuoni siku hizi, hivyo tu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tumeongea na rais.
Okay.
Yeah.
Sawa. Petini management yako mpya au Petini kama nani hapa kwako? Na tujue kumuona before.
Petini mnamjua Petini nani katika industry ya muziki? Ni mtu ambaye amesaidia wasanii wengi, amesaidia watu wengi. Kwa hiyo hata ukiona yupo pamoja na mimi, ina maana analisimamia hili swala lote ambalo tunalifanya sasa hivi. Yeah.
Sawa, tunajua una mahusiano mazuri na mwenzio wa zamani ya Moto Bendi. Kuna Mbosso, kuna Beka, kuna nani tena?
Ndio.
Enoch Bella.
Enoki.
Hatujaona kwenye picha lakini sisi tunavyohisi sio kwamba labda mlitengana kwa matatizo. Sisi tunajua ni just life, kila mtu atafute njia yake ya kutafuta riziki. Labda tuambie ni kwa nini watu ambao umestruggle nao toka unaanza muziki na hii miaka 10 inaenda kuelezea historia yako ya maisha, si ndio? Wao wako kwenye moja ya pati ya watu ambao pia wamehusika kwenye kutengeneza maisha ya ASLAY na kwa sababu ni washikaji ambao umetoka nao mbali sana. Tuambie wao wako kwenye nafasi ipi?
Ndio maana ikaitwa surprise. Kuna vitu vingine hata yani wewe ndio yani kama umevivumbua hapa, lakini ilikuwa kama surprise. Kwa hiyo vitu vingine tutaviona pale pale warehouse. Lakini hao watu wangu na tunawasiliana vizuri. Huwezi jua nini kitatokea. Ilikuwa kama surprise vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Sawa, nikiongezea kwenye swali la Armando, alizungumzia kuhusiana na mazungumzo yaliyofanyika kati yako na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho ulikuja baadaye ukauambia umma kwamba unaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia kwa jinsi ambavyo inasaidia pakubwa kukuza mziki wa nyumbani, kitu ambacho tungependa pia kusikia Kitu ambacho unaamini kabisa kwenye nyakati za Rais Samia ndio kitu ambacho kimefanyika kiasi ambacho wewe unaona una kila sababu ya kumshukuru kupitia post yako uliyopost Instagram.
Rais Samia yani kwa katika awamu yake ambayo wanafanya kazi sasa hivi kuna vitu vingi tofauti tofauti ambavyo amevifanya. Yani kama unaona yupo karibu sana na wasanii, ama na mialiko tofauti tofauti, kama vile hivi kuna rais ambaye anaweza akakwambia shuka hapo stage hiyo kwa sia, yani uongee naye. Ni kitu ambacho tunaweza tukaza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa yeye. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo siwezi kuviongelea vyote, lakini tunamshukuru kwa kile ambacho yeye anatuonyesha. Kwangu mimi naona gurudumu la burudani linaendelea vizuri kwa upande wangu, labda upande wa wasanii wenzangu, kwa kipindi hichi ambacho Samia yupo. Yeah.
Sorry, samahani. Nataka kufahamu miaka 10 ya Aslay. Tunafahamu upo zaidi ya miaka 10 kwenye game, si ndio?
Ndio.
Kwa nini miaka 10? Ni nini ambacho pia umekilenga?
Tupo kwenye game sasa hizi si chini ya miaka 13 kitu kama hicho. Lakini ile miaka 10 naongelea mimi ni miaka 10 ya shida na raha, na miaka 10 ambayo ndo yani imeshika yenyewe. Kwa hiyo kwa yani tukisema miaka 10 sio kama tumesahau miaka mingi, kwa sababu nilianza kuwaso pia nyuma. Kwa hiyo ile miaka 10 ya kutoboa ndio hii ninayoongelea hapa. Yeah.
Aslay, katika siku yako umeweza kutaja Enoch Bella pamoja na Beka, na tunakumbuka Enoch Bengo pia Mbosso alikuwepo.
Yes. Yeah.
Huenda umempa mwaliko, imekuwa kama Alikiba au naye pia tumtegemea au itakuwa.
Ndio maana nikasema vitu vingine sikupasa hata kuviongea hapa kwenye press, lakini tu kwa sababu Mbosso pia mkumbuke pia kuna mambo ya Wasafi Festival na nini, kwa lazima pia na shughuli yake, na nimemcheki na uzuri kaniambia ndugu yangu kwa siku hiyo sitaweza kuhudhuria kwa sababu nina shughuli yangu, lakini tuko pamoja na tunawasiliana vizuri.
Aslay, tukizungumzia miaka 10 ya kwako kwenye muziki tunazungumzia mambo mengi sana. Juzi kumetokea kulikuwa na mada fulani ambayo ilikuwa inatokea sana mtandaoni, nikasema nikutana na wewe nitakuuliza hiki. Nchini Nigeria kuna msanii anaitwa Mohbad ambaye amefariki wiki kadhaa zilizopita nyuma. Story ambayo ilikuwa imehusishwa ni kwamba wakati anatoka kwenye lebo yake ambayo alikuwa nayo ndio zikatokea zile conflict. Wewe katika miaka 10 ambayo ndio umekuwepo, kuna lebo ambazo ushawahi kufanya nazo kazi. Hebu tupe experience ambazo ulishawahi kuzipitia wewe wakati unatoka kwenye lebo, zilikuwaje? Kwa sababu watu wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana. Zishakuwa affect labda kwenye muziki wako. Hebu share kwenye miaka 10 ya kwako hapa kuhusu masuala ya kutoka kwenye lebo.
Hapana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila mtu ninayefanya naye kazi huwa namalizana naye vizuri tu. Kwa hiyo sijawahi kupitia magumu yoyote ambayo labda nimetoka sehemu fulani nimeenda sehemu fulani labda nikapigwa vijembe au vitu fulani, hamna. Kila mtu anani bless na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katika watu wote niliofanya nao kazi hamna mtu mmoja hata mmoja alionifanyia kitu kibaya.
By the way, kitu kipo umekisikia, si ndio?
Naona tu kwenye mitandao juu kwa juu.
Kipi ambacho umekiwaza ulivyoona ukaona
Sijafuatilia kwa undani sana, lakini naona tu kwenye mitandao, lakini sijakaa chini kufikiria, yani kufuatilia kwa undani.
okay.
Yeah.
Waandishi maswali.
Maswali jamani, yameisha maswali.
Kwa
Kama imeisha.
ya tunajua mnamsimamia kila mtu anamsimamia Young Lunya Aslay. Nao uko na Aslay. Kipi umeona kwa Aslay mpaka wameamua kuwa awe kwenye timu yako pia anamsimamia?
Kwanza mimi na Aslay tunajuana ni muda mrefu sana. Tangia yeye anaanza kutoka kimziki. Uzuri mimi nimetokea Temeke na nimezaliwa kule Temeke na nimekulia Temeke. Kwa hiyo Temeke ni nyumbani kwetu, na huyu pia Aslay alikuwepo ni kule kubwa naye. Kwa hiyo tulifahamiana kwa muda mrefu sana, na ni mpaka alivyotoka ni kwenye mazingira yale still tulikuwa tunawasiliana, na tukaja kuungana tena kwenye familia iliyokuwepo mimi ya Rockstar pamoja na Sony. Umeona, mimi nafanya kazi na Young Lunya, lakini ile ni familia yangu. Kwa hiyo linapotokea jambo la kifamilia kama hili, siwezi nikasema nikae nyuma niache kumsupport Aslay, na najua anafanya vizuri na mziki wake naujua na thamani yake naijua. Umeona? Kwa hiyo mimi na Aslay ni familia, mimi na Rockstar ni familia. Kwa hiyo kusupport yani jambo kama hili ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Aslay, nafikiri itakuwa sio ya mwisho hapo hapo kwa kupitia alichosema Aslay, tulikuwa tunakuona sana na meneja Chambuso miaka mingi sana tumeona mkifanya kazi, lakini baada ya kwenda Rockstar kaona kama yani umemwacha mwanao, umekuwa kwa kina Seven, lakini kipindi hicho hicho na sign Young Lunya alisign pia, nafikiri ni miaka hiyo hiyo.
Yes. Ndio. Ndio.
Young Lunya alienda na meneja yake, wewe meneja yako ulimtelekeza, imekaa vipi hiyo? Sisi tunaona kama ulimtelekeza kwa Chambuso.
Si ile futa neno la kumtelekeza. Unajua Chambuso sio meneja. Chambuso ni ndugu yangu kabisa.
Yani ni ndugu gani ambaye tumeishi maisha mengi ambayo tunajua tumetoka wapi, tunakula nini, tunaishi vipi. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema Chambuso nimemtelekeza. Ni mtu ambaye sasa hivi wenyewe nikitoka hapa na mazoezini bendi yeye ndo anasimamia. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko naye na siwezi hata siku moja kusema eti nitakuwa naye mbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado niko naye. Lakini tu labda kwenye mitandao hatujaamua kusema eti bwana nimeenda Rockstar basi Chambuso hapa sijui nini, najua zile ndio hizo hamna. Lakini Chambuso ni mtu wangu, yupo ya.
Meishiwa jamani, tunasisitiza hapa jamani, show ni tarehe 30 Warehouse na
Boss amekuita king au ukaribu wenu nyinyi, labda pengine kuna kitu gani ambacho kinaendelea tukiachana mambo ya muziki na nini? Ni watu ambao pia mara nyingi mnakuwa mnafollow pamoja, kwa sababu mpaka inafikia hatua nakuita king, kuna kitu nyuma ya nyinyi.
Ni ukaribu tu wa kawaida tu kama wanamuziki. Na sio Harmonize tu, mimi na baadhi ya wasanii wengi sana nipo nao karibu. Lakini tu yeye aliamua tu kuni appreciate na kunipa hiyo unaosema ya king, lakini ni ukaribu tu wa kawaida kama wasanii, tunafanya kazi, kitu cha kawaida tu, hamna chingine ambacho kinaendelea.
Unahisi unavyokuita wewe ni king, una deserve kuwa king?
Kila mtu anaongea kile ambacho
sasa wewe unavyohisi kweli, mimi nakusaidia hilo swali kwanza.
No, yani kwa jinsi
Wewe unavyohisi huyu kwani hadeserve ni kuwa king?
yeye anataka nijibie yeye mwenyewe.
Ah, sawa.
kama ulivyouliza Beti. Mimi si deserve.
Maana tunaona making wengi
Everyone is king.
Mimi naweza
tunakuta.
Ah, lakini hadeserve.
nikakuta wewe king pia.
Kila mtu ana empire.
Tunamuona Alikiba anaitwa king, tunamuona king of R&B. Je, Aslay yeye mwenyewe unavyojiona, mimi na deserve kuitwa king?
Ndio. Kila mtu kwenye empire yake ni king.
Na wewe king pia.
Wewe mwenyewe ni king kwenye nani yake.
Labda
Au sijakaa king king hivi.
no, tunaona hata kwenye bana umevishwa crown, kitu ambacho tunaamini
Lakini ujue ni kitu kimoja ambacho watu tunashindwa kukijua. Ukiwa king sio kwamba eti kila mtu akikuita king, huyu akikuita king ndo yani akupe ule uwezo ambao wewe unaufikiria kwenye akili yako. Pengine mimi king huwezi jua pia king wa magari, king wa nini, unajua.
tunazungumzia Bongo Flava.
Bongo Flava pia na tuna making wengi, lakini na mimi pia ni mmoja wa king, lakini kwa upande wangu wa nyumbani kwangu.
So uliipokea kwa heshima kutoka kwa Harmonize.
Na nimeipokea kwa heshima sana. Yeah, nimeipokea kwa heshima.
Na unadhani pengine ikifika wakati, sababu kuna wakati mtu anaweza kumrithisha mtu king.
Kwani Harmonize mwenyewe akasemaje jamani? Kuhusu kwani kaniita mimi king?
Alisema amekuita mfalme.
Yaani kwa nini yeye kaniita mimi king? Pengine kuna kitu kaona kwangu. Kwa hiyo siwezi kumnani kuongelea sana kitu.
Yeah.
Yeah.
Okay, pengine kipindi na rekodi wimbo ulimuonesha uwezo kiasi cha yeye kukuita hivyo.
Hapo sijajua kwa sababu kila mtu hawezi kumwambia pale pale, pengine labda kuna kitu aliona pia kwangu.
Lakini mimi naona kwa wasanii wengi sana, na ukiangalia mimi nadhani ni Aslay ni msanii wa pili au wa tatu kati ya wasanii wenye nyimbo nyingi sana.
Kwanza na wa pili.
Eh?
Wa kwanza na wa pili.
Siwajui, lakini na mimi namba ninayoijua ni namba ambayo ya mtu ambaye anayenihusu. Namba mtu mwingine siijui na siwezi nikaitaja ni hadharani, lakini najua ni Aslay kama sio wa pili.
Kwa nini sio wa kwanza?
Eh?
Kwa nini sio wa kwanza?
Sasa mimi sina utafiti wangu ambao nimeufanya, ni kila mtu ana utafiti wake ambao nimeufanya, lakini kwa mimi ninavyoona kwa mahesabu yangu, yeye ni msanii mwenye nyimbo nyingi sana, na sio nyimbo tu peke yake, msanii mwenye hit song nyingi sana.
Hasa kuna kina Bob Marley huko, ndio maana kabla kina Bob Marley. Sana manyimbo mengi.
Kwa hiyo kama unakuja Warehouse pale na unafikiri Aslay anaenda kupiga pale,
Hiyo unahisi hicho kinatupa picha gani kwa Aslay? Kuwa na nyimbo nyingi zaidi.
ndo king.
Oh, yeah.
Sasa unadhani ni picha gani?
Safi sana.
Anaenda kuperform nyimbo 100 na live band dakika 100. Hapo ndo mtajua uwezo uko vipi.
Nyimbo 100 dakika 100.
Kila wimbo dakika moja.
It depends.
Kwa nusu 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 wimbo.
Sasa hapo nina depend kwa sababu ni bendi.
Waje kwenye show, waje.
Bendi unajua ni tofauti na mziki ambao mnaosema mnapiga nyinyi. Bendi sio lazima umalize nyimbo yote. Unaweza kupiga na ukapiga ni kionjo, watu wakala kadanse, mambo yakaendelea. Ukapiga ukafupisha, ukatia na kionjo cha nyimbo nyingine, ukapandisha nyingine juu, lakini nyimbo inakuwa ni moja lakini vipande vinakuwa vingi. Sasa hapo ushasikia kila nyimbo mkubwa eh?
Waje kwenye show, waje kwenye show jamani.
Sawa, mimi na swali moja kwa Aslay. Kidogo basi kidogo mimi niulize.
Sawa.
Kwanza hongera sana kwa miaka zaidi ya 10 kwenye muziki, ni muda mrefu sana.
Shukrani.
Hongera sana kwa hilo. Niko na swali moja kwako. Ningependa kujua tiki yako ni ipi? Kuna siku Diamond alisema kwamba kama angekusimamia yeye kwenye lebo yake pengine Aslay ungekuwa mkubwa zaidi ya hapo ulipo. Unaona, nataka Nisikie kwanza so far kile ambacho Mondi alikiongea, kama ulikisikia, take yako ilikuwa ni ipi, na pengine unaamini ungekuwa chini yake basi ungekuwa mkubwa zaidi ya hapo ulipo.
Kwanza nili appreciate kile kitu kwa sababu tunajua kabisa Nasibu alipofika na yani tunamjua Nasibu kwenye muziki wetu ni mtu gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye akikuongelea kitu kama hicho ina maana kaona kitu ndani yako. Labda alihisi yeye kwa upande wake angenishika ningefika mbali zaidi hapa hapa anaponiona. Chengine sikufikiria kwa ubaya hata siku moja. Yaani hata siku moja. Kwanza nilishukuru Mwenyezi Mungu kwamba mtu anakaa anakumbuka kama kuna mtu yuko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimshukuru tu kwenye moyo wangu. Na nahisi hata mimi sikatai kwamba eti hata angenishika yeye nisingefika mbali. Hapana. Lakini tayari mimi niko sehemu nyingine. Ya, pengine hujui hata huko nilipo pengine kuna kitu gani pengine napata. Lakini namshukuru na nashukuru msemo wake kwamba aliona kitu kwangu na maana alisema vile. Yeah.
Hapo hapo kwa Diamond.
Eti una chochote cha kuongezea? Maana Piti mbona kama unataka kuongea.
Hapo hapo kwa Diamond.
Eh?
Una chochote cha kuongezea
Hapo hapo kwa Diamond.
Eh?
kuhusu kauli hiyo?
Yeye kasema kwamba nafasi ilitokea kwamba ni angefanikiwa kuwa naye, lakini huyu yuko sehemu nyingine tayari kasema. Sasa mwenyewe ndo kaongea kwa sehemu nyingine.
Hapo hapo kwa Diamond. Tukitaja Diamond ni msanii mwenye nyimbo nyingi Tanzania. Na umetaja kati ya wasanii wenye nyimbo zaidi na brother hapa. Na huu ni uhalisia. Kwa maana kwamba kwenye ile nafasi ya uking tukitoka namba 1 ya Diamond tunakupa wewe. Unaipokea?
Kwani nisipokeze? Si umenipa? Asante.